Yes bana, mimi naitwa Kasamalo, niko na Juma Nature. Kuna mengi ya kuzungumza naye, kuna mengi ya kusema ukweli. Juma Nature, brother Nature, nakwaje?
Eh bana, poa vipi ndugu yangu?
Uko poa?
Uko fresh?
Kiroboto.
Yeah, mzuka, msitu wa vina hapa.
Makaa.
Yes.
Okay, sawa. By the way, ukisikia mtu anasema kwamba mtu anazeeka na utamu wake, mtu anazeeka na ujuzi wake, afa akammention kama Juma Nature, unakuwa unajisikiaje?
Anaona poa, alafu siwezi kushangaa kwa sababu kina Snoop Dogg Dogg wameanza muziki mpaka leo wanashine. Kwa hiyo siwezi kushangaa bado sana mzee baba. Yeah.
Vijana wanasema shida ya Juma Nature bwana, tukimpa collab nyimbo inaweza ikawa yangu hapa kanifunika. Vijana bado wanakuogopa kwenye kasi yako ile ile, sio kama unawatisha vijana hivi?
Hawa hawatishi, unawatishaje sasa? Mimi faza tu itabidi wakubali kwa sababu from the beginning. Yeah. Mimi nakunogeshea tu. Yeah, sauti tayari ishajitangaza.
Unamficha kidogo tu, sio sana.
Eh, sauti ishajitangaza.
Okay. By the way, hongera bwana, ngoma yenu na Mbosso bonge moja ya ngoma. Leo ni leo, si ndio?
Yeah.
Okay, sawa. Mimi nimependa ngoma yenu. Huu ni mwendelezo wa hizi ngoma kuendelea kutoka mara kwa mara.
Yeah, tulishasema from the beginning. Tulishatangaza tukasema kwamba back to back zinakuja. Nadhani ndio maana jana imetoka tena nyingine, achana na hiyo. Jana imetoka ngoma nyingine na kichupa kikali ya moto.
Ya moto.
Utaisikiliza tu.
Okay. Sawa. Kumekuwa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, right? Ma legend, sometimes mnasema kwamba wadogo zenu ambao mmewasupport huwa hawaonyeshi zile fadhila, wanawachukulia poa poa tu. Nature pia ni miongoni mwa mtu ambaye anapitia hicho kwa watu, kwa baadhi ya madogo ambao umeamua kuwapa support and then sasa hivi wamekuwa wanajikuta kwamba wao ni mafaza fulani hivi, they not support you.
Mimi nadhani hizo ni career zao, imeshanitokea. Lakini mimi kwa sababu na experience na hizi kazi, mimi nachukulia ndo vizuri kwa sababu mtu kama ushajiamini wewe mwenyewe, mimi naweza bila kutumia mtu yoyote mkubwa na kafanya mwenyewe nikatoboa. Sawa, ni sahihi. Lakini wasanii wengi wa sasa hivi kidogo yani wana hizo tabia kusema kweli. Lakini ni vitu vya kawaida, mimi nachukulia poa. Sababu wewe utanifuata mimi, mimi siwezi kufuata wewe. Ushanielewa? Yeah. Kama nilikuwa na uwezo kafanya albamu peke yangu na manyimbo kibao peke yangu na nikatengeneza hizi song. Hivyo hivyo hivyo. Ah, mambo ya kitoto tu.
Sawa.
Ila ukihitaji ushauri nifuate. Yeah. Ukiona umeteteleka nifuate.
Unaumia ukiona legend mwenzako analalamika, mtu kama CHID BENZ, kwamba vijana wamemtupa na nini na nini. Unaumia ama kuna ushauri kwamba unaona tu bana legend mwenzako bora tu akausha asizungumzie hayo mambo, maana kama anajicholesha pengine maybe, ama ana haki ya kuzungumza hivyo kwa wale vijana wote ambao wamewasaidia, kama wanamchukulia poa?
Ah, mimi siwezi kumwingilia mtu fikra zake kusema kweli. Hili swali nimetoka kuulizwa sasa hivi na mwandishi wa habari mwingine. Nilimjibu hivyo hivyo. Yaani cha msingi mimi labda pengine ni washauri wale wasanii wapya wadogo wadogo wale. Ni washauri wasio wanaishi maisha ya kuigaiga ovyo. Usiende wrong. Wajifunze kupitia hivyo vitu vya ajabu wanavyoviona wao. Wakihisi wao wenyewe ndio wanasoma soma masimu yenu haya ya kisasa, wanayaona hayo mambo. Sasa wasiige hayo mambo. Baadaye utakuja kupagawa. Wasimame katika mstari uliokuwa umenyooka. Mbona sisi hapa tumeimba muziki miaka na miaka tuko vile vile babu. Wewe unatuonaje bwana?
Mimi nakuona kwanza, hebu muoneshe kwanza Nature kwanza alivyowaka muda wote. Mimi tangendaga kwake Juma Nature kwanza ni mtu mmoja ambaye kwanza lazima tunywe supu kwanza pale.
Eh, nyumbani lazima
Piga supu moja kwanza na chapati kwanza ndio tufanye interview.
of course.
Sio tufanye interview kama ujala bwana.
Yeah, afu ndo sana tu sana tu mwanangu. Hapa yenyewe hapa nipo Clouds hapa nishapiga kidogo namna gani vipi? Ni interview yangu, naenda nyuma kule kuna ugali kule. Eh, naenda kwanza kula.
Kuna sima mkurugenzi.
Kwanza nilipofika kwanza hapa Clouds bwana watu wazuri sana. Yaani nimefika tu kwanza nimekaribishwa supu. Nikakunyuga supu. La maana ndani ya nani kusherehekea sikukuu yao. Nimetoka hapa mwanangu nimefanya interview. Nimeshuka tena nimedakwa ta. Oya kuna ugali huwezi kuondoka bila kula ugali, kitu cha nature. Nikasema da alhamdulillah. Kwa hiyo nikitoka hapa mwanangu naenda kupiga cha nature.
Na kuna kola mkurugenzi.
Nikishatoka hapo naenda zangu nyumbani na kuna kolo ya mkurugenzi kaniambia niende.
Jamani.
Unaweza kuta kuna maokoto.
Zingatia kwamba njoo ukimaliza.
Unaweza kuta kuna maokoto. Nitaenda.
Okay. Sawa. Juma Nature, nataka nikurudishe nyuma kidogo. Watu wengi tulitegemea kuona kwamba maybe Harmonize atafanya collaboration na wewe, maana alionyesha kuadmire kazi zako, kuzikubali na nini, na kuna kipindi alishakutaga kwenye show Masai kama sikosei, lakini mpaka sasa hivi tumeona kimya. So kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Maybe mshafanya ngoma zozote ama ilikuwa tu ni upepo ambao Harmonize alijaribu kutembelea?
For my own naweza kusema watu mara nyingi watu waliokuwa background ndio wanaharibugi mambo yote. Wanakuwa background. Sasa ni kama Harmonize hataki kufanya ngoma na Juma. Sema labda misimamo yetu iko tofauti labda wherever.
Unaweza kuta hivyo au la. Ni haki yake kufanya hivyo kwa sababu ni muda wake. Sasa mwacha shine. Afanye kazi nzuri, washabiki anao. Sio lazima ufanye kazi na Inspector, sio ufanye na Nature, sijui na nani. Wewe kama unajua unaweza, unaweza tu. Mbona kafanya vizuri mpaka akapata tunzo Ulaya. Aendelee tu, Mungu ambariki, afanye kazi nzuri. Hata mimi mwenyewe nitambariki vile vile kwa sababu nakubali kazi zake.
So maybe waliokwamisha ni watu wa nyuma wa Konde Boy.
Yeah, of course. Wale wa nyuma lazima usiachane na yeah, wapo watu wa hivyo.
Machao
Labda unajua unaweza ukawasanua hao wanakuzingua, wanaogopa. Kwa sababu unaweza ukawachana kwamba yule pale mieusho huyu anakuzingua, huyu anakulia hela zako, huyu mieusho tu. Hivyo yani. Na ni true story kwa sababu zinatokea watu wengi sana wasanii inatokea. Mwisho wa siku unashindwa ku glow up, kumbe background huko kuna watu wengine ambao sio watu wazuri.
Machawi fulani hivyo hataki mambo yaende.
Of course, yeah.
Okay. Sawa, Nature, kulikuwa kuna mambo mengi sana. Mimi ninavyokufahamu jinsi ambavyo unatutreat sisi. Maana maybe mimi nimeanza kukusikia niko primary, just assume niko standard 1, darasa la kwanza. Mpaka sasa hivi nakufanyia interview. For the first time nakufanyia interview nilikwambia, brother, mama yangu alikuwa ni real fans kwako wewe. Ukanionyesha kwamba una tuzo ya MTVO, nikakusema why tuzo mbona upendi kuionyesha mara kwa mara, ukasema ah, ndio hivyo tu, unajua kwamba tayari you have. Mimi sidhani kama unakuwa na shida na watu. Kwa wakati watu wajaribu kukutengenezea mabeef na Diamond na nini kuhusu show. Lakini Nature ukuongea jambo lolote, uliamua kukaa kimya kwa muda fulani. Busara kama hizo umezipata wapi? Kwa sababu tumezoea kuona ma legend waga na watu ambao wengine wanaongea kwa ukali sana. Ulipata busara gani kukaa kimya kwa mdogo wako Nasibu?
Yaani kwanza umri wangu mimi kwanza sio kubishana na mtu. Sasa mimi nibishane na mtu wa kazi gani? Hadi kwa msanii. Eti kwa sababu ni msanii ambaye ana jina kwa sasa? Hapana, mtu kizuri kipya tu. Mimi siwezi kukaa hapo nikamdisi. Labda kama ingetokea si kitu gani, labda amenitukana bila sababu, hapo tena hapo wengine. Lakini mimi sikuona sababu yoyote. Mimi mtu mzima, siwezi kuwa na akili za kitoto. Hivyo.
So, na kile ambacho kilizungumzwa kuhusu bei yako ya show ilikuwa ni kweli ama watu wajaribu kuzua?
Watu wanatengeneza kiki, mimi sio kiki. Mimi sio kiki mzee. Ili watu wametengeneza kiki na waliotengeneza kiki anajijua mwenyewe. Wamefanya hivyo kwa sababu ya kundi kwa kundi. Wale wana nani wanasemaga wana makundi yao wenyewe. Nadhani kwenye hayo hayo makundi ni mtu kasababisha hayo mambo. Ndio maana hata mimi nilivyoona sijashangaa, japo sijaandika. Lakini naona utoto.
Ukaona kama ni utoto fulani hivi.
Ujinga ujinga mimi nataka babu. Mimi nasoma vitu vyenye maana bwana, vitu vya maadili.
So mimi nataka nishangae kwa sababu price, mazungumzo ya pesa ni siri ya watu wawili tu, mwenye show na mfanyaji hiyo show.
Of course, yeah.
Inakuwaje mtu wakati amejua?
Kwanza hata hivyo wewe ungeona kwenye vyombo vya habari. Si ningeongea kwenye vyombo vya habari. Mbona sijawahi kuzungumza kitu kama hicho?
Okay. So wewe huwa upendi kabisa mambo yani.
Na mimi sifuatilii mwanangu, mimi nafuatilia vitu vichache sana kwenye mtandao. Vichache sana. Hata ukiangalia posti zangu, usiposti ujinga. Wewe angalia.
Kwa mwezi mara moja, mara mbili tatu hivi.
Mara chache sana, yani ukiona mpaka nimefanya hivyo basi unajua niko titi for tat, nafanya kazi ina maana.
Mdogo wako Mwijaku unamappreciate, maana miongoni mwa watu ambao alizungumzia hilo jambo ni yeye. So maybe nikasema leo kama Mwijaku angekuwepo Tanzania, Nature angemchana ukweli, sababu alipost hilo swala.
Ndio maana nikakwambia mimi kumfuatilia na kwa vigumu. Mimi nachojua mimi yeye ni chawa basi ndio ninavyofahamu.
Mtoto wa juzi.
Si chawa. Watu ndio wanavyoitwa majina yao sijui. Chawa yeye, Baba Levo, watu wadogo.
Okay. So wafanye maisha yao.
Yeah, of course, yani Mungu ndo hapa amewapa kipaji hicho. Waendelee hivyo hivyo. Kwa maana hata ukienda kuswali, wanaswali ili kazi yao iendelee hiyo uchawa. Basi waendelee hivyo hivyo. Na sisi wengine tulochaguliwa kuimba tutaendelea. Ipo hivyo.
Okay, sawa. Ile comeback yako na Inspector Harun imeishia wapi?
Bado inaendelea. Tulikuwa tunasubiri tu kumaliza na TNC, vitu vishaanza. Soon utakuja kuona ngoma zinafumuka. Iko pale pale.
Okay.
Yeah.
Sawa, Mzee wa Busara, one of the best song sana. Nakumbuka Diamond alipost akasema anatamani ukifanyia remix iko kitu. Uliona iko kitu?
Mzee wa Busara hii ya ngapi itakuwa hii ya pili nadhani. Hii remix yake tayari. Hii ya tatu ilianza ya kwanza na Keyala Mula, alafu ikaja remix na Inspector Haruna, ikaja tena nyingine ya tatu ambayo ndio hii na Inspector Haruna tena. Kwa hiyo hamna tena, hatuwezi kupiga tena nyingine. Ile sasa sio Mzee wa Busara. Wewe angalia imeandikwaje. Sio Mzee wa Busara.
Like, sema P-Funk bado ni father kwako kimziki.
Yaani faza kivipi?
Yaani bado ni mtu ambaye ana zile, kuna baadhi ya vitu bado mnaendelea kushirikiana.
Yeah, obviously kwa nini siwe? Wakati damu.
Yaani ile ni damu moja babu. Yaani katika watu ambao huwezi kuwagombanisha ni hao watu. Unavyomuona Juma Nature na P Funk ni kitu ambacho tulianza hatuna majina, wote tukatoka na majina. Kwa hiyo kutushusha inakuwa ni ngumu.
Sawa, tumalize na haya maswali mawili machache. Tajiri asije akachoka bure ndani.
Na tule ugali kwanza.
Sawa. Umefurahi kuona ma legend wakina P Funk Majani, wakina Master J kama umezaliwa upya hivi kwenye tasnia? Tunamwona sasa hivi Master J amekuwa video king kwenye video nini. Unafurahi kuona nyinyi ma legend kwamba mnaonyesha vijana kwamba sio hivi, ni hivi mnatakiwa mfanye?
Yeah, of course. Ukiwasikiliza wakunga wakati uzazi ungalipo, usiwatukane. Wewe wasikilize ndio utapata madini.
Wana vitu vya kuweka watu.
Wako vizuri. Wako vizuri.
Sawa bana, mimi nakushukuru kwa time yako. Anytime, I mean, any jambo lolote la kuambia mafans wako madogo ambao wanaku appreciate? Kuna madogo leo hii wapo wanasema kufanya kazi na wewe ila wajue watakupata vipi, unajua. Chochote cha kuambia.
Na ninachowaambia waingie kwa fasta fasta,